What it do, what it does. Inakuwaje mtazamaji wa SOS TV? Welcome back ndani ya SOS TV hapa presenter Maridadi Gaga Dave. Kama vipi basi, kwenye taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwanamuziki Peter Miracle Baby ambaye hivi majuzi alitangaza kwamba ameacha kabisa masuala ya mziki wa secular na hivi sasa anamtumikia Mwenyezi Mungu, ya kwamba amekuwa mtumishi wa Bwana. Maanake tulimuona madhabahuni kabisa pale akitwanga neno, akisambaza Injili, licha ya yote akiwa kabisa na wachungaji wa kanisa lile. Vile vile pia mkewe ambaye anajulikana kama Carol Katrue akaeleza kabisa kinagaubaga kwamba mumewe Peter Miracle Baby sasa ni mtumishi wa Mungu. Lakini cha kushangaza ni kwamba hivi majuzi Peter Miracle Baby ameonekana kabisa yani akiwa katika vilabu, maeneo ya kutumbuiza, maeneo ya watu kujistarehesha, na unajua pale kuna pombe na vile vile pia kuna masigara pale, kuna sherehe tu nyingi za ukahaba vile tunaweza kusema. Lakini cha kushangaza tulimuona Peter Miracle Baby akiwa anaimba zile nyimbo zake za zamani wakati akiwa na kundi la Sailors. Wengi tunawakumbuka sana jamaa walipiga ngoma kalikali kama vile ile ngoma ya Wamlambez Wamnyonyeze, na pia wakapiga jingoma lingine kali sana ambalo waliweza kumshirikisha Octopizzo pale. Nyingine waliweza ngoma kibao sana ambazo walipiga Sailors Gang. Wengi tunawakumbuka. Sasa inakuwaje kuwaje yani sasa hii Peter Miracle Baby amerudi tena kwenye masuala ya ku perform ngoma zake za zamani zile za Gengetone ambazo zilihit kwenye clubs tofauti tofauti, na vile vile pia tunajua kwamba ni mtumishi wa Bwana, ama tuseme labda anazimarineti, anazipiga zote kwa pamoja akiwa pale pale wakati anaimba zile nyimbo zake za zamani, hivyo hivyo hata shuka jukwani pasi na kutwanga neno la Injili vile. Utakuwa unaniambia basi katika comment section kama una lipi la kusema, mtazamaji wa SOS TV, manake nimefika na nimetimba ready, nitakuwa nakupatia information ambazo wewe mwenyewe utakuwa unatia tiki. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata information zetu za SOS TV. Usicheze mbali.